Catherine the Great pia anajulikana kama Catherine wa pili. Alikuwa malkia wa Russia kuanzia mwaka 1762 hadi mwaka 1796. Alitawala kwa karibu miongo mitatu. Na katika kipindi chake alibadilisha Russia kuwa mojawapo ya dola yenye nguvu kubwa za kisiasa na kitamaduni barani Ulaya. Catherine, utawala wake ulijulikana zaidi kwa juhudi zake za kuimarisha uchumi, kuboresha mifumo ya sheria, kukuza sanaa na elimu na kupanua mipaka ya Russia. Katika makala hii tutachunguza maisha yake, mafanikio yake na athari zake kwenye historia za dunia. Catherine the Great alizaliwa na kuitwa jina la Sophie Friederike Auguste von Anhalt-Zerbst mnamo Mei 2 mwaka 1729 katika mji wa Stettin katika familia ya kifalme ya Ujerumani. Baba yake Christian Augusti alikuwa jemedari wa jeshi, huku mama yake Johanna Elizabeth akiwa mwanamke mwenye tamaa kubwa ya mamlaka. Licha ya kuzaliwa katika familia ya kiwango cha kati cha kifalme, Sophie alionyesha akili za kipekee na bidii kubwa ya kujifunza. Katika miaka yake ya utoto, Sophie alipata elimu bora kwa viwango vya wakati huo, akijifunza lugha nyingi zaidi, historia na falsafa pia. Mnamo mwaka 1744 alialikwa Russia na Empress Elizabeth, ambaye alimchagua kama mke wa baadaye wa mjukuu wake na mrithi wa kiti cha enzi Peter watatu. Baada ya kubadilisha dini kutoka Lutheran kwenda Orthodoxy na kuchukua jina la Catherine, Sophie aliolewa na Peter watatu mnamo mwaka 1745. Hata hivyo, ndoa yao ilikuwa ngumu na isiyo na furaha kabisa. Peter watatu alionekana kutokuwa na sifa za kuwa kiongozi wa taifa kubwa kama Russia, na tabia zake zilisababisha malalamiko kutoka kwa mkewe na washauri wake wa kifalume. Hata hivyo, matarajio ya Catherine kama mke wa mfalme hayakutimia mara moja. Lakini badala yake alitumia miaka hiyo kujenga uhusiano mzuri na wasomi wa Russia, maafisa wa kijeshi na watu wa kawaida pia. Uwezo wake wa kisiasa na kijamii ulianza kung'aa wakati huo, akionyesha ustadi wa kufikiri kimkakati zaidi. Mnamo Julai 9 mwaka 1762, miezi michache baada ya Peter watatu kuwa mfalme wa Russia, Catherine aliongoza mapinduzi ya kifalme yaliyomaliza utawala wake kabisa. Peter watatu alilazimishwa kujiuzulu na kisha kufariki dunia katika mazingira ya kutatanisha. Hatua ambayo ilimwacha Catherine kuwa mtawala wa Russia. Utawala wa Catherine the Great ulikuwa mojawapo ya vipindi vya mabadiliko makubwa katika historia ya Russia. Aliongoza kipindi cha mfumo wa utawala ambao mfalme hutumia mamlaka yake kwa maslahi ya maendeleo ya kitaifa. Na chini ya uongozi wake Russia ilipata maendeleo makubwa katika nyanja mbalimbali. Catherine alianzisha marekebisho ya mfumo wa sheria wa Russia kupitia nakaz, yani kanuni, hati iliyokusudia kuleta usawa wa kijamii, haki za kibinadamu na ufanisi wa kiutawala. Ingawa mpango huu haukutekelezwa kikamilifu, ulikuwa msingi wa mabadiliko ya baadaye. Aliimarisha mamlaka ya kifalme kwa kudhibiti vuguvugu la wapinzani, huku akitoa nafasi kwa wasomi kushiriki katika utawala wa mikoa. Hii ilisaidia kudhibiti himaya kubwa ya Russia, ambayo ilikuwa na changamoto kubwa za kiutawala. Catherine the Great alipata sifa kubwa kwa kupanua mipaka ya Russia chini ya uongozi wake. Kwa mfano, Russia ilishiriki katika mgawanyiko wa Poland, hatua iliyoongeza sehemu kubwa ya ardhi ya Poland kwenye himaya ya Russia.
Alipata ushindi dhidi ya dola la Ottoman, na Russia ikapata udhibiti wa Bahari Nyeusi kupitia mkataba wa Kuchki Kainarji wa mwaka 1774. Aliongeza maeneo ya Crimea na kuifanya Russia kuwa moja ya dola lenye nguvu zaidi katika eneo la Ulaya ya Mashariki. Catherine alijitahidi kukuza elimu na sanaa, akiamini kuwa maendeleo ya kitaifa yanategemea sana maarifa. Alianzisha shule nyingi ikiwa ni pamoja na taasisi za wanawake na kuhimiza uchapishaji wa vitabu na majarida mbalimbali. Alifadhili wasanii, wanahistoria na wanasayansi maarufu wa wakati huo, na Russia ikawa kitovu cha tamaduni za Ulaya. Catherine alifanikiwa kuifanya Russia kuwa moja ya dola lenye nguvu zaidi kimataifa, akitengeneza ushirikiano wa kidiplomasia na mataifa mengine ya Ulaya. Alishirikiana na wasomi mashuhuri kwa wakati huo kama Voltaire na Diderot. Alianzisha sera za kuimarisha kilimo cha biashara pia, akiwapa wakulima motisha ya kutumia ardhi kwa ufanisi zaidi. Hata hivyo, alikabiliwa na changamoto kubwa kutoka kwa wakulima waliodai haki za kijamii na kumlazimu kushughulikia uasi mkubwa kama uasi wa Pugachev mnamo mwaka 1773 na mwaka 1775. Catherine alikuwa anapenda sana bata na alijulikana kwa maisha yake kifahari na uhusiano wake wa kimapenzi na wanaume wengi mashuhuri kwa wakati huo. Hata hivyo, uhusiano wake haukuathiri ustadi wake wa kisiasa, kwani aliweza kutenganisha maisha yake ya kibinafsi na maslahi ya taifa. Catherine the Great alifariki dunia mnamo Novemba 17 mwaka 1796 baada ya kushikwa na kiharusi. Mwanae Paul wa kwanza alirithi kiti cha enzi. Na licha ya changamoto zake, Catherine aliacha alama kubwa kwenye historia ya Russia na dunia kwa ujumla. Mimi naitwa Ananias Edgar.